Sabu aliyoifanya mwalimu imetukosti mpaka tumepata mistake, wapinzani wetu wamepata goli moja. Kwa kweli wenzetu kwa fiziki walikuja na nguvu, lakini akili ya mpira walikuwa hawana. Chini ya kocha Mohamed Nadi amefanya kikosi chake alichopanga. Baada ya kufanya sabu ndio ikapata mistake ya kufungwa lile goli. Lakini kikosi chetu imara na wachezaji wetu sio wa mafungu. Aziz Ki, Mayele au Makambo hawezi kufananisha na ndugu zetu wa upande wa pili wa usajili wachezaji wa mafungu.
Unamaanisha kina Okwa?
Ndio nakwambia mchezaji mmoja wa Yanga unanunua nyumba Kariakoo klabu ya Yanga kule chini milioni 700, 500.
Usiniambie.
Si hatuna mchezaji wa mafungu. We mwenyewe ndugu mtangazaji, wewe ni shahidi. Ukimcheki Aziz Ki, ukimcheki huyu nani wa Burundi, umeelewa, ukimcheki Mayele, Juma Shabani, hatuna wachezaji wa mafungu. Ndio maana ligi hii tunakuwa sini bora, kila siku tunang'ara.
Hivi ukiangalia pale Simba ni mchezaji gani ambao unahisi wewe ni wa mafungu?
Mi wote wa mafungu ni wachezaji second hand waliopitwa na wakati. Sasa sioni mchezaji hata wa milioni 300 au 400 pale.
Usiniambie.
Nakwambia na fili wapi mchezaji atatoka Zambia shehe?
Moses Phiri hujamuona?
Zambia wana kombe gani? Kongo ndio kuna mpira wanapigana, lakini tunaona mpira wao unapeperusha. Kuna TP Mazembe, kuna vilabu MC Lupopo. Shehe, hebu cheki ligi za watu. Mimi nina wachezaji. Ila hao wamekuja kwa manguvu kwa sababu wao ni wanajeshi. Mimi nikatuliza mpira wangu wa chini, hatimaye nimepata magoli kupitia kwa Faisal na beki Bakari Nondo Mwamnyeto.
Msemaji wa klabu ya Ruvu Shooting Masawile alisema leo anakuja kuigaragaza klabu ya Yanga. Neno moja kwake.
Masabwile ni mwalimu wa shule. Ye mwalimu wa shule hajui mpira wala hajui soka la Tanzania, fitina zake, mbinu zake. Yule kazi yake kupiga kelele ndio apate pesa. Kwa hiyo Yanga tunatoa onyo, kuna mtu tutampiga saba hapa. Kuna mtu tutampiga saba ligi hii. Si hatuna wachezaji wa mafungu. Ukimcheki Aziz Ki, Mayele, kila mtu Mukoko Tonombo, ni watu wote wa bei, unaweza kununua nyumba Kariakoo Jangwani kule.
Al Hilali juzi ilicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya TP Mazembe, na inavyosemekana ni kwamba TP Mazembe hawakuwa wao, waliwatafuta washikaji wakawavesha jezi za TP Mazembe, wakacheza na Al Hilali na Al Hilali wakafungwa. Hivi unadhani Al Hilali itakuwa ni mchekea kwa Yanga? Yani Yanga atapata mseleleko?
Mimi nakuja kupeperusha bendera ya taifa na bendera ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo sintacheki walifanya friend match wala nini. Mimi nimejiandaa na mistake zilizotokea leo hazitatokea tarehe 8. Mimi nimejiandaa kwa mechi ya kimataifa, tuko vizuri, tuna wachezaji wenye uchu wakiongozwa na bwana Mayele na bwana Aziz Ki. Kwa hiyo mimi nina wachezaji, sina wachezaji wa mafungu.
Baada ya ushindi wa jana, mashabiki wa Simba na Simba wenyewe wanasema tunatamani hata kesho tukutane na Yanga.
Na mimi nasema hivi, nakupa salamu, waambie hata saa 9 usiku tutoko Nyetro ground mkoa wote wa Tanzania bara hapa tukacheze na Simba.
Wanakufa.
Wawasi hatuna matatizo, hatuna wachezaji wa mafungu shehe, wala hatuna mgogoro. Benchi la ufundi la Yanga kwa mwezi milioni 500. Chini ya Mheshimiwa Injinia Rais wa Yanga hatuna matatizo ya njaa wala mishahara wala posho, na watu wako aviti wanakula masaa 24.
Mchezo mzuri, kikubwa kama tulivyosema, kila mtu angalie mechi zake, lakini kiubinafsi naona wamejitahidi kiasi chao.
Kwa dakika 90 ambazo wameziona hapo ndani, Yanga kupata matokeo ya ushindi wa mabao 2-1. Unahisi Yanga ataenda kutoboa mechi ya kesho kutwa ambayo anaenda kucheza na Al Hilal?
Ni kikubwa kuombea dua, lakini mechi ambao wanaenda nao kukutana nao ni mechi kubwa sana na ni mechi ngumu sana. Japo yule msemaji wao mpya amesema kwamba Al Hilal ni timu ndogo, lakini Al Hilal ni timu kubwa kwa sababu kwenye michuano ya CAF Champions League washaingia hadi nusu finali, kwa hiyo sio timu ndogo. Kikubwa ni kuwaombea dua wenzetu kwenye michuano ya kimataifa, nao waje wafanye vizuri, lakini sio timu ya kuibeza. Al Hilal ni timu kubwa sana.
Ulivyoangalia mechi ya leo hapa, unahisi Yanga ana nafasi ya kwenda kutoboa mechi ya kesho kutwa?
Huyu bwana huyu anaweza akawa anatuwakilisha kwa jinsi ninavyoona, anaweza akawa mwakilishi tu kwamba kienda huko atapigwa, akirudi hapa yenyewe kwanza hapa atachezea kwanza. Na hisi kitu kama hicho kwa sababu kwanza anajeuri, alafu ukiangalia timu yenyewe unaiona mshikamano sio mzuri. Kwa hiyo tunawaombea dua, lakini Al Hilal ipo ya moto sana. Ni timu kubwa.
Tuisila Kisinda huyu wa leo na Tuisila Kisinda wa zamani, umeonaje kiwango chake cha leo?
Tuisila naona kama kiwango chake kimepungua kidogo.
Japo labda sijui, labda naona kama kuzoeana na wachezaji wapya ambao wamewakuta pale Yanga, lakini Tuisila ambayo tulikuwa tulomzoea mwanzoni sio Tuisila wa sasa hivi. Tuisila wa mwanzoni alikuwa na kasi, alikuwa na spidi, na hata sisi baadhi ya mechi zetu tulikuwa tunamuogopa akiwepo, lakini kwa sasa hivi naona amecheza mpira wa kawaida sana, sio kama yule Tuisila ambaye alikuja mwanzo. Labda mdogo mdogo anaweza akazoeana na wenzie akafanya vizuri baadaye.
Katika timu ya Simba, Okwa ni usajili mpya ambao hata miezi mitano bado hajamaliza.
Sahihi.
Tetesi zinasema kwamba mshikaji hana furaha na Januari inapofika anataka kuondoka haraka iwezekanavyo. Unadhani Okwa pengo lake akiondoka pale Simba hakuna pengo lolote?
Simba kuna wachezaji wazuri na kila mchezaji anacheza kwa nafasi yake. Okwa pia ni mchezaji mzuri, lakini hayo masuala ya kusema kwamba sijui anataka kuondoka, mimi hilo sijasikia, na hayo ni maneno tu ya baadhi, kama tunavyosema wachambuzi wa mchongo au waandishi wa mchongo ndio wakishasikia habari kama hizi za chini chini waga wanazipublish zinakuwa kubwa, lakini sidhani kama kuna tetesi zozote za Okwa kuondoka pale Simba, na Simba kuna furaha kabisa.
Wewe umeona kama kuna pengo la Okwa akiondoka pale Msimbazi?
Kuna wachezaji wapo Simba, sidhani kama kuna pengo. Ameondoka mzungu, lakini unaona timu bado inafanya vizuri, na waliondoka wachezaji wengine, lakini bado timu inafanya vizuri. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa na pengo, lakini pia sioni kama Okwa ataondoka. Hayo ni maneno bado yanaongeleka. Okwa bado ni mchezaji wa Simba na anacheza Simba na ana furaha kama kawaida ya kucheza Simba.
Kituo kinachofuata kwa Simba ni kimataifa.
Yeah.
Unaiona Simba ikienda kuwakilisha nchi au inaenda kushiriki?
Huko ndo kwenye michuano yetu huko. Yaani huko Simba inaenda kuwakilisha nchi kwa sababu ndo michuano yetu, na ukitaka kuijua Simba inabadilika kwenye michuano ya kimataifa huwa inafanya vizuri, na hata wale wachezaji wanacheza kwa morali kubwa, iwe ugenini iwe nyumbani, huwa Simba hawatuangushi katika hilo.
Ahmed Ally amepata mshindani.
Ahmed Ally amepata mpinzani, lakini mpinzani wa kawaida sana kwa sababu